Askari akikuitisha pesa ya fuel gari, hiyo sio ufisadi. That is not corruption according to your Interior CS. Not only are you people corrupt, but enabling corruption has become part and parcel of your jobs. Let me ask, kuna pesa specifically huwa inakuwa allocated to fueling hizo magari za polisi. What is done with that money? You're taking money from me, the taxpayer, to fuel those cars. Alafu mimi, the same taxpayer, when I'm asking for a service, I'm supposed to pay again for fueling that same car. You people are shameless and very incompetent.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen leo hii amesema kwamba afisa polisi, kama labda ulikuwa umeenda kureport crime, ukienda kureport crime alafu maafisa wa polisi wakwambia kwamba bwana, hatuna fuel. Ameambiwa Kenya kwamba afisa polisi ukienda kureport crime alafu akuombe fuel, huwa ni kweli hawana ile fuel. Kwa hivyo wapatieni, kwa sababu si ati ni corruption, ni kweli hawana fuel, kwa sababu ile pesa tunawapatia, mgao tunawapatia wa mafuta ni mgao kidogo sana, na kuna sehemu zingine ziko so interior kwamba akienda kununua mafuta na akirudi, ule mgao uliopewa huo umebaki kidogo tu, anafanya town running chache, mgao unaisha. Na kama ni sehemu hizi urban, huwa wanakimbia sana, fuel inaisha haraka. So it is true kwamba huwa hawana fuel. Kwa hivyo afisa polisi akamwambia kwamba hana fuel, it is not because they want something small as corruption. It's because they truly don't have fuel. Tumsikize waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akiongea.
On the question of fuel, just to add with that, with examples, what Pia said, we there is a in the police vehicle leasing, and I wanted really to say this because many Kenyans think when the police say lete mafuta, they actually mean lete kitu ya corruption. It is not true. The real truth is that in our leasing program, we are giving 450 liters of fuel to police officers for entire month. So if he is in Kibish and he's picking that fuel from Kitale, the one he's using from Kibish to Kitale and then go back is already, by the time he arrives at the police station, he just has a few days of operation and the fuel is over. So you go to most of the police station and they tell you we don't have fuel. If it's an urban area, they are running all over, chasing criminals left, right, center. By 20th of the month, the last 10 days of the month, they don't have fuel. So again, from our experience engaging them, they have proposed that if we can take it to 650 liters, it might be useful.
E bwana, anaendelea kusema kwamba tuwapatieni.
Take it to 650 liters, it might be useful going forward, and then delivery goes closer for areas that are very far. So that issue, bear with the police officer if they ask you for fuel, because it is not because they want something small or it's not part of the corruption. It's actually the way the leasing program was structured with the 450 liters.
E bwana, mafuta ambayo serikali inapeana ni kidogo. I think these are some of the reforms ambazo serikali inafaa ifanye, kwa sababu mafuta bwana hayatoshi. Magari bwana yanaconsume mafuta mengi. Maeneo mengine yako so interior kwamba wakitumia mafuta inaisha hata kabla wapate kesi. Kwa hivyo waziri anasema kwamba mkiombwa mafuta, jamani, wapatieni.
Murkomen anasema ukienda kuripoti kitu kwa police station alafu karao akwambie umwekee mafuta kwa gari yao ya makarao waendee, kama ni mahabusu unataka aendewe, fanya aje, mwekee tu mafuta mazee, acha story kibao. By the way, kitu ishaikuhappenia? Alafu kajipata ukijiuliza, mi ni taxpayer, hii gari nailipia mafuta, hata mi ndio nimeibuy kama taxpayer, tena bado ni fuel kivipi? Sasa mazee, Murkomen ana explain kitu ina happeningi, ndio mpaka makarao wanajipata wakikuitisha mafuta. Murkomen anasema sio mambo na hongo, hivi ndio kuko ati kila gari ya karao inaekangwa 450 liters kila mwezi ya mafuta ya kukwanga inapiganga malaps. So ni makarao wachunge hii mafuta hii 450 liters, wajue vile wataitumia vizuri, by the time mwezi inaisha ikiwa wako na mafuta. Saa story iko hapo, mahali story iko ni kuna delivery points. Murkomen anasema hizi ma stations ziko karibu na urban centers, hizo hazina ngori. Zile saa ziko na ngori zenye ziko mashinani. Juu zenye ziko mashinani kuna place inaitwa delivery points, mahali zinakujia hii mafuta ya 450 liters.
So imagine by the time inakuja na kurudi isha consume more than 200 liters from hii 450 liters. Unaget hiyo mahesabu? Sa Murkomen anasema ukiangalia ile mafuta imebaki haiwezi ikapiga hizo malaps, na bado Murkomen anasema mpaka zile zenye ziko kwa urban centers, ma stations ni same same, sababu hao watakujia mafuta distance fupi, lakini within the first 20 weeks, 20 days, hizo ni 3 weeks za kwanza, wiki ya mwisho kabisa unapata station gari zimelala sababu hazina mafuta. Sasa solution kulingana na Murkomen ni hii mafuta wanapatiwa for 50 liters ipelekwe mpaka 650 liters, unanipata? Alafu delivery points, hizo ma delivery points zenye hiyo 650 liters itakuwa inawekwa zikaribu.